Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapo nazungumzia Return of Champion. Unafahamu kwamba sasa hivi wameweza kuhamishia majeshi yote kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia wakianza vyema kabisa katika michezo yao ya awali kabisa ya ufunguzi wa ligi Tanzania bara, ambapo wameweza kuchukua alama tatu kwa kila mchezo ambao wameweza kucheza, wakiwa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania bara katika nafasi ya pili, wakiwa na pointi zao 6, huku klabu ya Young Africa inakwambia kwamba mara hii ni zamu yao. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi waweze kujiweka pembeni kidogo. Sasa maboresho ya kikosi yao yameweza kufanyika, ukiweza kushuhudia ongezeko la wachezaji wapya ambao wameweza kutua ndani ya kikosi cha Young African kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika swala la kuweza kutafuta ubingwa ambao waliweza kukosa mara 4 mfululizo. Sasa ongezeko hilo limeweza kuleta simanzi kwa wachezaji wengine, ikiwemo Ntibanzonkiza. Unafahamu mmoja kati ya wachezaji bora kabisa ndani ya kikosi cha Young African, uwezo wake unaofahamu namna ambavyo kipindi cha Cedric Kaze alipokuwa kocha, uliweza kuona Saido Ntibanzonkiza alikuwa ni moja kati ya watu ambao ni tegemeo. Unaweza kusema kwamba ndani ya kikosi cha Young African walikuwa ni kama jicho la kuweza kutizamiwa, wasipokuwepo kwenye michezo basi kunakuwa na kama kukosekana kwa kitu fulani hivi. Sasa baada ya ujio wa kocha mpya, hapa nazungumzia Nasreddine Nabi, umekuwa ni wakati mgumu sana kwa Saido Ntibanzonkiza kuweza kupata nafasi ya kuweza kuanza ama kutokea katika michezo. Amekuwa akiweza kutokea katika michezo baadhi, na unaambiwa kwamba wanabifu ambayo lipo chini kwa chini kati ya kocha Nabi pamoja na Saido Ntibanzonkiza, ambapo limeweza kufikia tamati baada ya Saido Ntibanzonkiza kuweza kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young African baada ya kuweza kuona benchi ataendelea kulisugua sana, huku mawasiliano yake kati yake yeye na kocha Nabi yamekuwa ni hafifu. Kwa hiyo anaona nafasi yake kuendelea kubaki kikosini hapo imekuwa ni ndogo. Na huku anazungumzia Saido Ntibanzonkiza alikuwa na mkataba wake ambaye mkataba wake ulikuwa umebakiza mwaka mmoja, kwa hiyo akaona kusubiri mwaka mzima huku akiendelea kwenda kukaa benchi, basi akaweza kuamua kuweza kuvunja mkataba, na unaambiwa kama mkataba ameweza kuafikiana pande zote mbili. Hapo nazungumzia upande wa klabu ya Young African pamoja na upande wa Saido Ntibanzonkiza. Pia Saido ameweza kufunguka baada ya kuweza kutoa taarifa hiyo ya kuweza kuvunja mkataba kati yake yeye na klabu ya Young African, na akaweza kufunguka haya ambayo nakusogezea hapa na mnukuu kile ambacho alichokisema Saido Ntibanzonkiza. Anasema kwamba ni kweli kwa sasa tumemalizana na klabu ya Young African, na washukuru mashabiki pamoja na viongozi. Nitawajuza ni timu ipi naelekea baada ya kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Young African. Bana, haya ndio maneno ya Saido Ntibanzonkiza akithibitisha kwamba ni kweli ameweza kuvunja mkataba na klabu ya Young African, na Atatangaza ni timu ipi anaelekea baada ya kuweza kuvunja mkataba na mabingwa wao wa kihistoria Return of Champion. Baadaye maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani ni maamuzi sahihi kwa Yanga iliyofanya kuweza kuvunja mkataba na Saido Ntibazonkiza?